Na nikiachana na hayo, mpenzi mtazamaji, JUMUIYA YA WAHUDUMU WA INJILI YA ELDORET inataka serikali kushirikiana na makanisa ili kukuza utawala bora kote nchini. Akizungumza baada ya kuchaguliwa kama mwenyekiti mpya wa chama hicho, Askofu Gideon Mudenyo alithibitisha kujitolea kwa kanisa hilo kuunga mkono serikali katika masuala ya uongozi, akisisitiza kanisa liko tayari kutoa msaada wake kwa mujibu wa katiba na kufanya mashauriano pale serikali inapotafuta mchango kutoka kwa kanisa. Askofu Mudenyo anataka serikali kuhusisha kanisa katika mchakato wa kufanya uamuzi na kuthibitisha kuunga mkono chama kwa ajenda zenye manufaa kwa wananchi wa kawaida kikatiba. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hiyo.
As the EGMA fraternity or the Eldoret Gospel Ministers Association fraternity, we also want to be available, avail ourselves to help guide our government, that whatever they do, because they take care of the people, and as a church we take care of the people, we want to guide them that they may serve with dignity, and they should help preserve the rights, the privileges that are protected by the Constitution in this land. We'll be available to help both our governmental leaders and political leaders on what we feel is right, because we realized in the Bible, every good king, every good leader was always defined by the prophet who was behind him. And as EGMA, we want to be a prophet that, where possible, will guide our leaders, will give them the right direction, and where we can correct with love, where they're not doing right, we will be available to correct them in love. Because at the end of the day, people should be proud of being Kenyans because of the good leadership they may get from both the church and our government.